Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, moja kati ya masakata ama taarifa ambazo zilizua taharuki ama zimeendelea kuzua taharuki kubwa kwenye dirisha hili la usajili ni usajili wa Kibu Denis Prosper Mkandaji maarufu kwa jina hilo, mtu ambaye amezua tafrani kubwa sana, na hii ni kutokana na klabu yake ya Simba kumsainisha kandarasi ya miaka 2, lakini baada ya hapo alionekana akitoweka kuelekea nchini Norway ambako inasemekana za ndani alipata mwaliko kwenye klabu inayoshiriki ligi daraja ya kwanza, klabu ambayo inafahamika kwa jina la Kristiansand BK, kupata kufanya training ama trial ya mwezi mmoja ndani ya kikosi hicho, na kama klabu hiyo ingevutiwa na kiwango chake basi ingeweza kumsajili. Na hiyo ilitokea baada tu ya Kibu Denis kusaini kandarasi na klabu ya Simba na hakuweza kujiunga na klabu ya Simba kwenye pre-season, ambako klabu hiyo ilifanya pre-season huko Misri, ambapo kwenye wiki 5 zote za mazoezi Kibu Denis Prosper hakuonekana. Lakini za ndani ama jicho la kuibia kabisa leo hii ripota wetu ambaye alikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi Benjamin William Mkapa ametuthibitishia kwamba Kibu Denis Prosper yupo na ameonekana akitrain na klabu ya Simba kuelekea kwenye mechi ya Simba Day ambapo klabu ya Simba itacheza na APR. Za ndani zilisema kwamba Kibu jana aliwasili nchini Tanzania na leo hii ameonekana akifanya mazoezi na klabu ya Simba. Yote ni kuelekea na maandalizi ya msimu ujao, lakini kesho wanafahamika kwamba wana mchezo dhidi ya APR kwenye kilele cha siku ya Simba Day. Hii inaleta taswira gani kwenye klabu ya Simba? Ni klabu ya Simba imeweza kumsamehe Kibu Denis ama kuna yanayoendelea nyuma ya pazia ambayo sisi bado hatujaweza kuyanasa? Je, atachukuliwa hatua za kinidhamu au ni ile ya Tanzania kama tunaifahamu, ukiomba radhi basi unasamehewa na unaweza kurejea kwenye timu? Na kama klabu ya Simba itafanya hivyo, itaweza kuleta taswira gani kwa wachezaji ambao wamesalia ndani ya klabu ya Simba? Nafasi unayo ya wewe kuweza kuacha maoni yako chini ya video hii kwa kuacha comment yako. Wakati unaacha comment, basi nikukumbushe kwamba PMBet ndo sehemu pekee ambayo wewe unaweza kawa bingwa ambaye una gari lakini pia una pesa kwa promotion ya Royal Sports. Ukibashiri mkeka wako kama utatiki, basi utaingiziwa pesa zako, lakini pia namba yako itaingizwa kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huku kama PMTVTZ. Usahau kusubscribe, kulike na comment.